Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani alama nyekundu hapo juu, yani alama ya kengele, uweze kusubscribe, na ukisubscribe utakuwa umetisha sana, kwa sababu wewe utaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo wakati wote na muda wote kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Sasa nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako kabisa, lakini habari kubwa ni kupana usiku leo ni kuhusiana na maandalizi makubwa yanayozidi kufanywa na Taifa Stars dhidi ya mchezo wa kesho wa Uganda ambao utaweza kuchezeka hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, kitaumana kweli kweli kati ya Taifa Stars pamoja na Uganda? Tunakumbuka mara ya mwisho Taifa Stars walikutana na Uganda huko nchini Misri, hatimaye tukaona Taifa Stars wakajinyakulia ushindi wakiwa ugenini kabisa, alama tatu ni baada ya kushinda goli moja, goli hili ambalo liliweza kufungwa na Simon Msuva katika kipindi cha pili, lakini hatimaye ushindi ukaenda kwa Taifa Stars kwa kujipatia alama tatu za nguvu kabisa za ugenini na pia kujishindia milioni 500, kujipatia milioni 500 ambazo walikuwa wameahidiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hatimaye kibabe kabisa wakarudi na pointi zao Tanzania kutoka huko nchini Misri dhidi ya Uganda, lakini Uganda wao wakaondoka na sufuri pasipo kufunga goli lolote, lakini ushindi wote ukaja kwa Taifa Stars. Lakini hatimaye kesho mchezo huu utachezeka hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo kitaumana kwelikweli. Ni baada ya mahojiano mafupi, Simon Msuva alikuwa akizungumza na kusema mechi ya kesho itakuwa ni ngumu kweli kweli, ni kwa sababu hawa Uganda wanawafahamu vizuri Taifa Stars, lakini pia Taifa Stars wanawafahamu sana Uganda. Yaani ni kama hii mechi Simon Msuva ameifananisha kuwa ni sawa na Simba Sport Club pamoja na Young African wanapokutana, mechi inakuwa ni ngumu kweli kweli, yani inakuwa ni ngumu kweli kweli, kila mmoja huwa anahitaji kupata ushindi wa alama tatu. Kwa hiyo Simon Msuva amezungumza na kusema mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, haitakuwa rahisi kwa sababu wanajuana vizuri tabia zao, na hii wameshinda Taifa Stars wakiwa ugenini, lakini hata kama Taifa Stars atashinda hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kiufupi tu ni kwamba mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Uganda wanawafahamu vizuri Taifa Stars na wanafahamu udhaifu wa Taifa Stars. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi hivyo, bali itakuwa na ugumu fulani, lakini pia ushindi utaenda kwa Taifa Stars kwa sababu kikosi kimeandaliwa vizuri na kocha wa Taifa Stars Adil Amrouche amekiandaa vizuri kabisa kikosi cha Taifa Stars kiweze kuondoka na ushindi kabisa hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu katika uwanja wa Benjamin Mkapa msemo wa Simba Sport Club hatoki mtu, hatimaye hapo kesho hatatoka mtu. Yaani Uganda watahakikisha alama tatu wanaziacha katika uwanja wa Benjamin Mkapa na watahakikisha wao wanarudi sufuri. Na katika mchezo wa kesho utakuwa na baraa kubwa sana kwa sababu Simon Msuva atakuwepo pale pale katika nafasi yake aliyokuwepo siku ile ya Ijumaa, ataendelea kuwepo katika mchezo huu, lakini pia atakuwepo pia Faisal Abduli naye atakuwepo katika mchezo huu, lakini pia Samatta naye atakuwepo. Yaani karibia wachezaji wote waliokuwepo katika mchezo huu wa Ijumaa huko nchini Misri wote watakuwepo, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye dharura au mwenye shida, bali wachezaji wote kesho watakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mchezaji mwenye dharura hata mmoja, wala hakuna hata anayeumwa hata mmoja. Kwa hiyo kesho kitaumana, yani ni mwendo wa bandika bandua. Siku zote kama tunavyofahamu, mchezo ni kazi kama kazi zilivyo kazi nyingine. Yaani ukifanya kosa mwenzako atakuadhibu, ukifanya uzembe mwenzako atakuadhibu. Kwa hiyo Taifa Stars wamejipanga vizuri, lakini na wao ikitokea wamefanya basi udhaifu, basi wanaweza kapigwa goli, lakini mchezo unahitaji uangalifu wa kutosha na uangalifu mkubwa sana. Kocha Adil Amrouche kikosi amekipangilia vizuri, na kocha heshima kubwa sana ziende kwake na sifa kubwa, kwa sababu ameweza kuondoka na ushindi akiwa ugenini, na hii ni mara ya kwanza kabisa yeye ameweza kukabidhiwa Taifa Stars katika dakika za mwisho mwisho kabisa, mida ya mwisho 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 hatimaye Taifa Stars ikapangiwa kwenda kucheza na Uganda, lakini kumbuka kocha Adil Amrouche alikuwa hana ukaribu mkubwa sana na Taifa Stars, lakini ni jinsi gani tumeweza kuona kwamba ni profesa kweli kweli, ameweza kukipangilia kikosi cha Taifa Stars na hatimaye kikaweza kurudi na ushindi wa nguvu kabisa huko ugenini Misri. Lakini hatimaye hapa nyumbani tutarajie pia ushindi wa nguvu, kwa sababu kocha Adil Amrouche anaonekana ni profesa kama alivyo profesa Diar nani Nabi. Nabi wanamuita profesa. Kwa hiyo kocha Adil Amrouche na yeye anaonekana ni profesa kama Nabi anavyojua kukipangilia kikosi chake cha Young African. Kwa hiyo Taifa Stars tunaweza tukasema kwamba wamepata kocha bora kabisa kwa Taifa Stars, ni profesa, anajua kukipangilia kikosi chake vizuri. Kwa hiyo 100% au 90% tunaweza tukasema kwamba kesho ushindi utabaki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars kufa na kupona, afe mlinzi afe mwizi, lazima alama tatu zibaki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho kitaumana kweli kweli. Lakini pia hata mashabiki wengine wa Taifa Stars lakini wameweza kuwaomba na mashabiki wengine pia wananchi wengi waweze kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwenda kutoa support ya kushangilia, kwa sababu panapokuwa na vibe katika uwanja wa mpira, panapokuwa na vibe basi hata wachezaji nao wanakuwa na nia kubwa na ile hamu ya kucheza mpira kweli wa nguvu ule wa baraa. Kwa kweli mashabiki inabidi kesho wajitokeze kwa wingi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushangilia Taifa Stars. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusihi tu ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za motomoto za kimichezo na za burudani. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na pia support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Sisi jukumu letu na wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikishia habari za kimichezo kabisa muda wote na wakati wote, kukufikisha ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy na hamna kingine. Na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na mimi msomaji wako na mtangazaji wako naitwa Sam Media. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.